Sawa, mashabiki wa huku Kongo, tukiwa njiani tunakuja Lubumbashi, tukiwa njiani tunapita nao walikuwa wakitetema. Hii inaonyesha Mayele pia ukubwa wake pia upo katika ardhi hii ya Kongo.
Hapa ni nyumbani, nadhani nina heshima tena hapa nyumbani kwetu. Mkiangalia hata mechi ya timu ya taifa watu walikuwa wanataka niingie uwanjani, yani wakaforce mpaka kocha niingize uwanjani, yani wanaonesha upendo na kazi kubwa ambayo nafanya na timu yangu Yanga na kazi ambayo nilifanya tena hapa Kongo ndio ile inafanya watu waendelea kunipenda na kunisapoti.
Kucheza kesho hapa katika ardhi hii ukiwa na logo ya Yanga itakuwa historia kichwani mwako. Umejiandaje na historia hiyo ukiwa na timu nyingine, timu ambayo tayari umekwisha win, ni mfalme kule, una magoli mengi kuliko mchezaji mwingine? Historia hii umejiandaje nayo kesho?
Yani kwanza ni furaha sana kwa sababu mpira ni furaha. Mpira ni furaha, kwanza ni furaha sana kurudi nyumbani na jezi ya Yanga kuja kucheza na Mazembe. Nadhani itakuwa mechi kubwa sana kesho, hata kama sisi tumefuzu tayari, lakini kwa kitu ambacho sisi tunataka lazima tupate pointi 3 kesho. Na wao nimesikia president wao ameongea kwamba Mazembe hawezi kumaliza kundi wa mwisho, lazima ashinde amalize hata watatu. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana, na leo ndio nimefanya nami mazoezi nadhani nimeona morali ya wachezaji wote huko fresh, na mimi binafsi nadhani kesho inshallah tutachukua pointi 3.
Inshallah kila la heri. Sasa unipe mkongo kama ulivyoniambia.
Nina video utaiposti, yani nimenunua mkongo wa dola 200. Yani nakupa wewe na nampa Ali Kamwe, nampa Preview pale. Ya, sasa mwingine namchungia Faisal.